Fungua nami katika kitabu cha Isaya. Fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya 41. Soma nami katika mstari, tusome mstari wa 14 alafu tuvuke hadi mstari wa 18. Kwa ajili ya muda, soma nami katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya 41. Tusome mstari wa 14 alafu tuvuke hadi mstari wake wa 18. Biblia yangu inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu, enyi wa Israeli msiogope. Mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia. Mimi ni mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli. Tuvuke hadi mstari wake wa 18. Biblia inasema kwamba nitabubujisha mito kwenye milima mikavu na chemichemi katika mabonde. Nitaigeuza nyika kuwa bwawa la maji na nchi kuwa chemichemi za maji. Narudia tena sehemu ya mwisho inasema na nchi kame kuwa chemichemi za maji. Bwana, tukushukuru kwa neno lako. Ee Roho Mtakatifu, nena nasi asubuhi ya leo. Naam, napotafakari kuhusu andiko hili, mpendwa msikilizaji, nikawa naangalia wakati ambapo unajua Bwana ananena na hawa watumishi wake ama wana wa Israeli pale, na akawa anawaambia kwamba msiogope, msiogope, maana ni pamoja nanyi. Na unajua walikuwa wanapitia kipindi fulani, na kama vile taifa la Kenya tunapitia kipindi fulani, na nikahisi asubuhi ya leo kujuza kila mmoja wetu kwamba tusiogope, maana Bwana yu pamoja nasi. Lakini si hilo tu, kisoma katika kifungu ama mstari wa 18, Biblia inasema kwamba Bwana anaenda kubadilisha jangwa kuwa ziwa la maji. Twaelewa kwamba mara nyingi Mungu ana uwezo wa kusababisha mvua kunyesha jangwani. Ana uwezo wa kusababisha ili isije tu maji itokee lakini jangwani, lakini ana uwezo wa kubadilisha hali ya anga. Lakini ukinaposoma pale ni kwamba aliamua, alichagua kwamba ndio ibakie kuwa ni jangwa, lakini asababishe maji, asababishe kuwe na ziwa, asababishe kuwa si maji tu yanayotiririka ndio watu wasaidike. Unapata kwamba Mungu anasababisha kuwe na Lake Victoria, anasababisha kuwe na Indian Ocean katika jangwa, pale ambapo hakuna maji. Unapata maji imetokea, imetulia, haiendi mahali. Si kwamba ni mto unapitia tu, si kwamba ni kimfereji hivi kitaisha. Si ni ile tulikuwa naita seasonal river, no. Anasema kwamba anasababisha jangwa kuwa na ziwa la maji. Ukisoma sehemu ya mwisho katika mstari huo wa 18 bado anasema kwamba na nchi kame kuwa chemichemi za maji. Sikia hayo. Alafu nitageuza nyika kuwa bwawa la maji. Mungu ana uwezo wote. Hapa nikawa natafakari tu kuhusu Mungu kufanya what seemed to be impossible to man, na anaifanya, anaitekeleza, anaitenda. God can do what we think is impossible. Lolote ambalo basi haliwezekani nasi wanadamu, mpendwa msikilizaji, Mungu ana uwezo. Mungu anaweza. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo basi limekusonga mpendwa msikilizaji. Sijui ni hali ipi ambayo waona kana kwamba haiwezekani tena. Mungu ana uwezo wote. Ndio unaweza ukafika mahali mpendwa msikilizaji uone kwamba umefika mwisho. Kuna mambo ambayo kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa mawazo yetu hatuwezi, kwa masomo yetu, kwa akili zetu, tukiwaza tunaona kwamba tumefika mwisho. Lakini God can do everything that seems to be impossible to man. Kama sasa hivi kuna ugonjwa wa corona ambao COVID-19 ambao umesumbua watu wengi, lakini I know with God nothing is impossible. That is the Bible, that with God nothing is impossible. Watu wamesema kwamba ukipata ugonjwa huu ukiwa na miaka zaidi ya 60 ama 70, inakuwa ni tatizo kupona, kwa sababu watu walio na miaka 70 kuendelea kule wana matatizo mengine, si matatizo ya moyo, si matatizo ya ulcers, si matatizo, kuna mambo mengi tu. Lakini wacha nikwambie, Mungu ana uwezo wa kufanya the impossible. Majuzi tu, ni majuma mawili hivi yamepita, tulisikia kuna mmoja, ama ni juma moja limepita, kuna mmoja ambaye alikuwa ni mama mwenye umri miaka 103 aliweza kupona kutokana na ugonjwa huu wa corona.
Majuzi tu nimesikia mwingine akishuhudia kwamba alikuwa mgonjwa na Mungu akamponya. Hiyo kwa njia isiyoeleweka tu. Kuna mmoja ambaye alienda kanisani akaombewa na Mungu akamponya kwa kanisa fulani, kanisa moja kule nchini Nigeria. Na vile vile pia kule ugaibuni kuna mmoja naye akakiri kwamba yeye alikuwa na shida katika hali yake ya kupumua, lakini akasikia tu ni kama Mungu anampumulia ndani. Si kwamba aliombewa na mtu, akasikia tu, maana alikuwa amefika mahali madaktari amesema wamefika mwisho, alikuwa anajua huyu ni gone case. Ni mmoja wa wale ambao wameenda, lakini akasema alisikia tu ni kama Mungu anampumulia ndani. Ilikuwa imegonga vichwa vya habari, ilikuwepo, ni habari ambazo zipo. Na akasikia ni kama anapumuliwa ndani, na hiyo kusikia tu pumzi ikimuingia, na hivyo ndio ugonjwa ulienda. COVID-19 ilienda. Kwa hivyo kuna uwezekano, mpendwa msikilizaji, Mungu akabadilisha hali. Bara la Afrika liliaminika kwamba kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha, huku ndiko basi watu wangeaga wengi sana, lakini ya Mungu basi ni mengi. Hata mpaka mataifa yaliyokuwa yanashindwa, kwani Afrika kuna kuwaje? Mpaka wanasema hapana, ni vile haijafika huko ndiyo inakuja. Wanaanza kusema oh, ni kwa sababu watu wanatumia sijui madawa, sijui ni ngozi nyeusi. Si hayo. Mimi najua si ngozi. Ukiangalia kwa wale ambao ni wataalamu wa matibabu wasema kwamba si mambo na ngozi nyeusi ambayo inasaidia. Mtu wa ngozi nyeusi na ngozi nyeupe wote homa inawapata tu kisawa kisawasawa tu. Kwa hivyo COVID-19 huwezi sema ni, lakini kile ambacho najua ni kwamba ni Mungu tu ametulinda. Wewe popote pale ulipo ni Mungu amekulinda. Mimi ni Mungu amenilinda. Kwa hivyo sote kwa pamoja tumsifu Mungu kwa sababu ni yeye ambaye ametulinda, ametufanya tufike mbali tumefika. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kufanya yale ambayo yanaonekana kwa wanadamu kwamba hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hivyo wacha tujikabidhi mbele zake Bwana, tuzidi kuomba. Najua kwamba Mungu ndiye suluhisho tunalohitaji katika taifa letu la Kenya. Wewe ambaye unanitazama pale, Mungu ndiye suluhisho. Wewe ambaye unanisikiliza pale nyumbani, Mungu ndiye suluhisho. Kwa hivyo wacha tumtazamie yeye, tukijua kwamba ni kwake tu ndiko kuna suluhisho, ni kwake tu ndiko kuna uwezo. Kwa hivyo usikate tamaa katika jambo lolote, usiogope, kama vile nilivyoanza katika mstari wa 14 kwamba usiogope, Mungu ana suluhisho letu. Sijui ni hali ipi uliomo, sijui ni wasiwasi upi umekuingia, umehisi kahoma kidogo, unasikia kwamba ai, hapa ni kana kwamba mimi naenda, mimi niko na COVID-19. Wacha na hayo, wacha uoga, tumtazamie Mungu. Hata ukipatikana uko nayo, Mungu ana uwezo wa kuponya pia. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa, usiogope, tumtazamie Mungu ambaye ndiye mweza wa yote, ndiye kimbilio letu. Kwa hivyo katika yote, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, mtazamaji, popote pale ulipo, kila mmoja, Mungu akuongoze katika kila jambo, awe pamoja nawe katika hali zote, maana ni mweza wa yote na anatuwazia mema. Kama ana uwezo wa kufanya jangwa liwe na ziwa, liwe na lake, hey, ni lipi ile ambalo hawezi kufanya? Anaweza akaleta suluhisho katika taifa hili. Mungu analeta suluhisho. Hii idadi ya watu ambayo imezidi kuongezeka, Mungu analeta suluhisho. Sisemi kwamba ukae careless hivyo tu, kae Mungu analeta. Tufuate maagizo. Serikali imetupa maagizo, maana kuokoka si ujinga, bali ni kuokoka ni kumtumainia Mungu na hekima zaidi tutaipata. Kwa hivyo hekima ni vipi? Ni kutii maagizo. Kutii ni bora kuliko, natumai naelewa vizuri. Kwa hivyo wacha tutii maagizo, tufuate maagizo kikamilifu, na zaidi tumwamini Mungu, maana ndiye mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. It shall be well. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. Whatever wicked plan of the enemy shall not prosper against this country, against our people, against God's people, in Jesus' name, against this church, in Jesus' name. Amen. It is well. Baba, tunasema ni asante. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Bwana, najua kwamba u pamoja nasi. Katika kitabu hiki cha Isaya kwamba Bwana u pamoja nasi. Mfalme, tupigania katika vita vyote, tuonekanie. Najua kwamba Bwana hakuna lisilowezekana kwako. Mungu, tupe suluhisho katika masuala yote ambayo yanatukumba kama taifa. Asante Yesu, maana unastahili. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. It is well. Usiogope, Mungu yupo pamoja nawe. Amen.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Mungu akutende wema, nawapenda sana popote pale mlipo.
Hossana Macheo.
Asante kwa kusikiliza neno hili, natumai limekuwa la baraka kwako na kama umehimizika, feel free kuweka like, kushare ili iwe ya baraka kwa wengine, na make sure umesubscribe kwa hiyo channel ya Victor Mandala, na najua Mungu atakutenda wema.
Ili ukisubscribe haulipishi chochote. Kwa hivyo una subscribe alafu kuna kabel, kaalama ka kengele hapo kando, click tu ili wakati wowote tunapo upload mahubiri haya uweze kupata email kwa email address yako, na moja kwa moja utakuwa wa kwanza kutizama na kutiwa moyo. Mungu akutende wema toka kwangu hapa VMM, na kujuza kwamba Mungu ndiye suluhisho tunalohitaji katika taifa letu la Kenya. Jambo lolote lile ambalo tunakumbana nalo lisikuvunje moyo. Tumtazamie yeye ambaye ni mweza wa yote. Nawapenda sana, tuzidi kuomba na tufuate maagizo ya serikali. Subscribe to my channel na bila shaka tuzidi kusemezana pale zaidi. Shalom. Na pia unaweza ka comment hapo hapo chini. Na Mungu akutende wema. Nawapenda nyote. Shalom.